Nirudie tena kusema Tanzania yetu, amani kwanza.
Amani kwanza, Tanzania yetu.
Nadhani sisi katika JMAT hiyo ndio salamu yetu, na baada ya kusalimia, nafikiri naomba sasa nikae ili tuweze kuzungumza tunayoweza kuzungumza huku na mimi nikiwa nimekaa. Asante. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza nipite katika mapito aliyopita katibu wangu. Kwanza na mimi niwaombe radhi. Niwaombe radhi kwa sababu inawezekana kwa namna moja au nyingine mpaka tunakwenda kukianza kikao chetu muda huu saa 10 takriban kasoro dakika 20. Moja ya sababu ni kuchelewa kwangu mimi pamoja na waandamizi niliokuwa nao, lakini hatukuchelewa kwa makusudi. Kulikuwa kuna majukumu ambayo tunashughulika nayo na kwa asilimia kubwa ndio ambayo yametuchelewesha. Kama unavyojua, kupita katika ofisi za watu huwezi kwenda na ukapelekesha vile unavyotaka wewe, lazima wakati mwingine ufuate utaratibu. Kwa hiyo kuchelewa, basi tunaomba mtusamee sana, kwa sababu nafikiri hata katika vikao ambavyo baadhi tumeshafanya na waandamizi wangu, swala la kuzingatia muda ni kitu ambacho nimekuwa nikikisisitiza sana. Tunapoalikana kufanya jambo au kukutana, basi hakuna kitu ambacho tunatakiwa kukizingatia mno kama swala la kuzingatia muda, kwa sababu kila kitu kufanikiwa kwake ni kwenda kwenye muda. Baada ya kukuombeni radhi, la pili, mimi binafsi nimshukuru sana Mungu. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwanza kwa uweza wake ametuwezesha muda huu tumekutana katika ofisi hizi za JMAT mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuja kuzungumza na kutazama mustakabali wa chombo chetu, namna gani tuweze kukipeleka kwa kutazama kwamba kilitoka wapi, kiko wapi na kwa sasa kinatakiwa kielekee wapi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kutuwezesha, manake bila uwezo wake huenda tusingeweza kukutana hapa. Ingeweza kutokea dharura. Inawezekana hapa kuna wajumbe mmoja mmoja kwa nani yake yeye kapata dharura ndio maana hakuonekana, lakini inawezekana ingetokea dharura kubwa ambayo ingepelekea wala tusingeweza kukutana hapa. Ziko nyingi, Mungu mwenyewe anajua, lakini kwa hiyo tunapaswa tumshukuru sana Mungu. Lakini mimi binafsi namshukuru Mungu kwa sababu ya hali iliyofikia ya mimi kukabidhiwa kijiti hiki cha umwenyekiti wa JMAT mkoa wa Mwanza. Sina budi lazima nimshukuru Mungu kwa sababu Mwanza ina watu wengi, ina mashehe wengi, ina maaskofu wengi. Kwa hiyo wale wenye mamlaka wangeweza kumteua mwingine yoyote kwa sababu chombo chetu kinasimamia mpaka mambo ya mila. Usingeweza kushangaa wala kustaajabu kuona kwamba ngazi yetu ya juu imemtangaza mheshimiwa hapa kwamba ndio mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Mwanza, kwa sababu ni mtu wa mila na yeye yumo katika JMAT namtambua. Kwa hiyo kuteuliwa kwangu si kwa ujanja wangu, si kuomba, si kuhonga, si kupeleka taarifa yoyote, nilishtukia tu. Kwa hiyo lazima nimshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye anapotaka jambo liwe lazima litakuwa kama alivyotaka. Lakini wale watu wa itifaki huwa wanasema, huwa wanapenda sana kutaja utambuzi wa uwepo wa baadhi ya viongozi. Kwa hiyo ili kulinda muda, bahati nzuri viongozi wote wameshajitambulisha. Ningeweza kusema natambua uwepo wa mjumbe wa halmashauri kuu JMAT Taifa, natambua uwepo wa katibu na kadhalika, lakini kwa kuangalia muda na imani wameshajitambulisha na kila mmoja ameshafahamika kwa nafasi yake ni nani. Ndugu zangu, mimi nachoweza kusema cha kwanza nikukaribisheni. Nikukaribisheni kwamba karibuni katika ofisi zetu za JMAT mkoa wa Mwanza. Lengo kubwa na madhumuni ya kuitana kwetu sisi hapa kama viongozi na baadhi ya waalikwa ni kujaribu kuangalia, kama nilivyotangulia kusema, kuzungumzia mustakabali wa chombo chetu hiki ambacho ni chombo muhimu sana ndani ya nchi yetu, lakini kwa sisi sasa ambao ni viongozi wa mkoa tunasema ni chombo muhimu sana katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini pia tujaribu kubadilishana mawazo, tukumbushane Tushauriane. Nimeanza utaratibu huu leo nikiwa na kama wiki moja na sehemu kidogo nikiwa nimetambulishwa kama mwenyekiti wa JMAT mkoa. Nilianza na vikao kidogo vya ndani vya baadhi ya wale viongozi wangu wa juu, ikiwemo makatibu hawa, makamu, masekretari wangu, watu wa idara ya ulinzi, usalama na itifaki na kadhalika. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kubadilishana mawazo, na hata katika mazungumzo ya leo nakusudia pia lengo langu kubwa kwenu, baada ya kile nitakachokuwa nimekizungumza mimi kama mtazamo wangu, maono yangu, dira yangu baada ya kupokea kijiti hiki kwamba nafikiri JMAT tuipeleke vipi, basi nitapenda kutoa pia nafasi kule mwishoni, nitapenda kutoa nafasi kwa kila mjumbe aliyehudhuria kwa namna yoyote anavyoifahamu yeye JMAT toka amekuwemo ndani ya JMAT, basi aweze kuzungumza kile anachokiona kwamba ni katika sehemu ya changamoto ambazo huenda kwa namna moja au nyingine zilipelekea JMAT kufika hapa ilipo. Kama kuna maendeleo basi ni kwa namna hiyo anavyofahamu yeye, na kama kuna changamoto ambazo zimekwamisha baadhi ya sehemu ya maendeleo basi ni kwa namna ya mianya ambayo yeye binafsi anaifahamu kwa namna ambavyo ameishi ndani ya JMAT. Kwa hiyo mimi binafsi sasa kama kiongozi mpya napendelea zaidi nipate kusikiliza na kujifunza sana kutoka kwa wale ambao tayari wamo ndani ya JMAT kwa kipindi fulani, nipate mawazo yao, nipate maoni yao, nipate ushauri wao, ndipo nitapata sasa dira nzuri zaidi ya ni wapi sasa natakiwa niipeleke JMAT. Pamoja na kwamba mwongozo kwa maana ya katiba yetu upo unaniongoza kwamba JMAT inatakiwa iende wapi, lakini katika uongozi mwisho wa siku, siku zote huwa kuna changamoto nyingi. Hakuna mahala ambapo panaweza pakakosa changamoto. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, mimi ni kiongozi mpya katika nafasi hii ya mwenyekiti JMAT mkoa. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa wahusika wote wale ambao waliamua kuniteua. Pia niwashukuru, baada ya kumshukuru Mungu niwashukuru pia na wale kwa jicho lao ambalo waliona kwamba na mimi ni katika watu ambao nafaa kuweza kwa wakati huu nitumikie kijiti hiki, kwa sababu hivi vijiti tunafanya kwa wakati. Inawezekana leo mimi nikaongoza mwezi mmoja tu yakafanyika mabadiliko, na ukizingatia nafasi kama hizi za uteuzi ni tofauti nafasi kama zile za kuchaguliwa. Waliokuteua inawezekana ndani ya wiki mbili tu, mwezi mmoja, wakaamua kukutengua na huwezi kuwa na cha kufanya. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Awali nilipata hofu kidogo, nikawa nawaza kwamba hii nafasi kweli nitaiweza? Na nafikiri baadhi ya wale watu wanaonizunguka kwa ukaribu waliiona taharuki kidogo nilioipata baada ya kupata taarifa hizi. Lakini nikajipa moyo nikasema kwamba ikiwa kama wale walioniteua wao wameniamini, jicho lao limeona na kuamini kwamba mimi Musa naweza, sasa kwa nini mimi mwenyewe muhusika nisijiamini kwamba naweza? Kwa hiyo nikajipa moyo, nikaona kwamba basi cha msingi ni muombe Mungu anisaidie katika hili, nimkabidhi hili. Yeye ndio msaada mkubwa kwangu ambaye atakayeweza kunisaidia kuliongoza jahazi hili kwa namna ambayo walioniteua wanataraji niongoze. Kwa hiyo nitajitahidi, naahidi nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba waliofanya uteuzi huu basi nisiwaangushe, na sintawaangusha Mwenyezi Mungu akitujalia. Nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo kuhakikisha kwamba naitendea haki nafasi hii, kuipeleka JMAT katika mkoa wetu wa Mwanza kule katika malengo ambayo kila mmoja anakusudia JMAT iende. Lakini pia niwashukuru watumishi wenzangu wa JMAT hapa katika ofisi zetu. Kusema kweli nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sintawashukuru, kwa sababu ndugu zangu hawa wamenipokea vizuri sana, tena kwa kiwango ambacho naweza nikasema sikutarajia. Unajua, unapoteuliwa kiongozi kwenye chombo ambacho tayari kipo na kwa tayari wapo, halafu ni mabadiliko yamefanyika, wewe unakuja kama mpya, Nilikuwa nikiwaambia hawa kwamba ni bora hata ingekuwa kwamba labda ni yule makamu ndio kapandishwa kutoka umakamu kuwa mwenyekiti, manake anaijua vizuri JMAT. Au inawezekana ni katibu katolewa kwenye ukatibu kawekwa kwenye, au inawezekana ni mhasibu, lakini sasa umetolewa from nowhere, alafu unakuja kwamba sasa bwana wewe mwenyekiti. Kidogo lazima ilete. Lakini kwa kweli walinipokea vizuri sana, na mpaka sasa kwa kipindi hiki kifupi ambacho nimekuwa nao wamenipa ushirikiano mzuri sana. Narudia kusema, yani ni kwa kiwango ambacho hata mimi sikutarajia. Kwa lazima niwashukuru sana na niwaombe tu kwamba waendelee hivi, na nisiseme waendelee, niseme tuendelee hivi. Maana moja ya sera zangu nimekuwa nikiwaambia hawa katika vikao vyetu vya ndani kwamba mimi nataka sana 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 na nategemea sana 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 ushirikiano wao, pamoja na mawazo yangu na nini na nini, nahitaji sana ushirikiano wao, watangulizi wangu hawa. Kwa hiyo lazima ifikie mahala sasa kwa ushirikiano ambao wameshanipa, ndio maana nasema ni vizuri niwaombe kwamba tuendelee katika ushirikiano kama huo, na imani tutafanikiwa. Tutafanikiwa. Lakini kabla sijaendelea na mengine, pia niseme nitakuwa mchoyo wa fadhila. Nilisema hili siku ya utambulisho, lakini naomba pia niseme na leo, kama sintatambua kazi kubwa iliyofanywa na mtangulizi wangu, kwa nimpongeze sana ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Musa Kalwanyi, kafanya kazi kubwa kwa kuwa na JMAT katika mkoa wa Mwanza kwa kipindi chote alichoongoza. Katibu mwenyekiti wetu atakuwa ameongoza kwa kipindi kama cha miaka mingapi? Unaweza kuwa na kumbukumbu? Hauna. Kama 6. Unasikia Wakongo wanafahamu takriban miaka 6, si haba. Manake kuna mahala kaitoa JMAT, kuna mahala ameifikisha JMAT. Na mimi baada ya utambulisho wangu nilimpigia simu kwanza kumpongeza na kumshukuru kama hivi ninavyosema, lakini pia nikamwambia kwamba najua siku zote jambo lolote mwanzo ndo huwa mgumu. Kwa hiyo ukiona amepambana ule mwanzo wa upatikanaji wa JMAT mpaka leo, JMAT haijulikani sana katika mkoa wetu, si sana, lakini tunasema inajulikana mpaka leo, inatambulika, si katika ofisi zetu za ngazi mbalimbali huko, lakini pia hata kwa baadhi ya wanajamii JMAT wanaijua. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani ndugu yetu huyu au ndugu yangu huyu kaifanya kazi kubwa. Swala la mabadiliko ni kitu cha kawaida kama tulivyosema, linaweza likatokea wakati wowote. Hata mimi yeye kapiga miaka 6, inawezekana mimi nikapiga mwezi mmoja miwili ikawa ni mwisho wa uongozi wangu. Lakini pia wale ni washukuru wale walioanzisha hili wazo. Nilisema pia siku ile ya utambulisho, lakini na leo tena naomba nirudie kusema wale walioanzisha wazo la kuunda chombo hiki ambacho mimi binafsi naona ni chombo muhimu sana ndani ya nchi yetu, kwa lengo kubwa la kutaka kuisaidia serikali kujenga na kuweka sawa mustakabali wa amani ya nchi yetu. Ndugu zangu, hiki ni chombo muhimu mno. Yaani kama umo ndani ya JMAT alafu hujalitambua hilo, naomba tukumbushane, tulifahamu hilo. JMAT ni chombo muhimu sana. Kwa hiyo tunao wajibu wa dhati kabisa kuhakikisha tunalisimamia hili pasavyo. Unajua serikali ina majukumu mengi ya kufanya. Serikali ina majukumu mengi ya haiwezi kufanya kila kitu. Sasa ndio maana utaona uwepo wa vyombo kama hivi, na uwepo wake vyombo kama hivi inakuwa ni faida na msaada mkubwa sana kwa serikali yetu. Kwa lazima tujitoe kidhati kuisaidia serikali kweli katika hiki kitengo ambacho tumetakiwa kukifanya cha kusimamia swala la amani kwa ujumla katika nchi yetu. Tulishaongea mengi sana na viongozi wenzangu hawa katika vikao vyetu vya ndani. Naomba niseme tena, niliwaambia viongozi hawa, lakini na imani pia na nyinyi mlokuja ambao ndio mara ya kwanza leo kuonana na nyinyi, ni sehemu pia ya viongozi tena wengine katika jumuiya yetu ya JMAT. Naomba pia hili nirudie kulisema, jamani, mimi kiu yangu kubwa ni kuona sisi viongozi Tunayatekeleza majukumu yetu ya JMAT katika mkoa wetu wa Mwanza kama timu moja. Tutekeleze majukumu yetu kama timu, tusitegeane, tusitelekezeane majukumu. Lakini pia kusiwe na ile tabia ya mtu kutaka kila jukumu afanye yeye, maana kanako ni huwa ni kaugonjwa kwa baadhi ya watu fulani. Yani akiwa ndani ya watu fulani, basi anataka kila jukumu aonekane ni yeye anafanya, anafanya, anafanya. Na Sheikh, hata kama utakuwa na uwezo kiasi gani, kuna mahala utapwaya tu kwa kutaka kung'ang'ania kufanya yote. Kwa hiyo hili nalo lazima tuwe makini sana, pamoja na ushirikiano, lakini pia tuwe na tahadhari kwamba kusiwe na mtu ambaye atataka sasa yeye kila kitu huku afanye, huku afanye, huku afanye, huku afanye. Watu wapo, kila mmoja kwa nafasi yake, pale panapohitajika ushirikiano ufanyike. Ndio kuna kale kamsemo Waswahili wanasema, hata juzi alinikumbusha, alikuwa ni makamu mwenyekiti, kwa ni jana makamu mwenyekiti alinikumbusha ako kamsemo kwa Kiswahili. Wanasema Waswahili wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kufika salama uendako nenda na wenzako. Ni kamsemo, lakini ukikatafakari vizuri kana maana kubwa. Kana maana kubwa katika kusisitiza haya masuala mazima ya ushirikiano. Sasa basi, ndugu zangu, miongoni mwa vipaumbele vyangu mimi kama mwenyekiti, kiongozi wenu, msimamizi mkuu wa kazi zote za chombo hiki ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, kwanza nina kiu kubwa, kusema kweli, nina kiu kubwa ya kuona kwamba nahakikisha JMAT katika mkoa wetu wa Mwanza inakuwa zaidi. Yaani moja ya kiu yangu ni hiyo, kuhakikisha JMAT ndani ya mkoa wetu wa Mwanza ikue zaidi, kama tulivyosema kwamba hiki ni chombo kikubwa. Kwa hiyo tunataka kikue zaidi ya kinavyoonekana kwa sasa. Mkoa wetu wa Mwanza, mimi sijafanya, huwa tunasikia, maana tunafuatilia vyombo vya habari, viongozi wetu wakubwa wakati mwingine wakiongea, nasikia kwamba mkoa wetu wa Mwanza ndio mkoa namba 2 kwa kuwa na watu wengi ndani ya nchi yetu. Au sivyo jamani? Lakini pia unaambiwa mkoa wetu wa Mwanza ndio mkoa namba 2 Tanzania nzima kwa kasi ya ukuaji. Lakini pia ananikumbusha pia hapa katibu, ndio mkoa namba 2 Tanzania nzima kwa kuiingizia mapato serikali. Na sifa nyingine nyingi ziko huko. Sasa mimi siwezi kuwa na siwezi kukubaliana na hali halisi kwamba kama hivyo ndivyo ilivyo, tukirudi kwenye JMAT eti mkoa wetu wa Mwanza uonekane huko huko mwishoni mwishoni kabisa yani. Kwa nini hiyo namba 2 hata kwenye ukuaji wa JMAT pia basi tusiikamate? Nilisema hivyo jana kwenye kikao chetu cha ndani nikiwa na katibu na makamu na mweka hazina. Katibu nani, makamu wangu akaniambia, mwenyekiti, sio tu namba 2, tunataka tuwe namba 1 kabisa na inawezekana. Nikasema alhamdulillah, afadhali. Kwa hiyo natamani sana kuona kitu kama hicho. Sasa kama mkoa wa Mwanza ni tegemezi hata serikalini kwa mambo mengi. Sasa serikali imetuamini JMAT na kutukubalia kusaidiana nayo kukisimamia chombo, kusimamia swala zima la amani katika nchi yetu. Basi ifikie mahala tushtuke. Viongozi wa JMAT, viongozi wenzangu, tusimame sasa katika mstari ambao tutaonekana na JMAT itaonekana kweli ni chombo kikubwa ndani ya nchi yetu na ndani ya Mwanza kinatambulika zaidi. Kwa hiyo hilo mimi ilikuwa ni moja kati ya vipaumbele vyangu, ambapo nilisema kusema kweli sintakubaliana kirahisi rahisi kuona kwamba chombo kikubwa kama hiki JMAT ambacho serikali imekiamini na kukubali, basi eti kisiwe na nguvu kubwa ya kutosha katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo lazima tufanye juhudi za dhati kama viongozi, tufanye juhudi za dhati kabisa ili kuionyesha serikali na wananchi wa Mwanza kwa ujumla kwamba JMAT ni nini, inafanya nini na inakusudia nini ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Hakuna asiyejua umuhimu wa amani, eh? Kwa sisi viongozi najua hilo. Hakuna asiyejua umuhimu wa amani. Juzi juzi hapa wanasema Oktoba 29, maana ishakuwa katika vinywa vya watu Oktoba 29 na baadhi ya masiku machache yaliyofuatia pale. Nafikiri kwa wale ambao tulikuwa hatujui, tulijionea wenyewe shida na adha ambazo zinazopatikana kwa mahala ambapo panakuwa pametoweka nini? Amani. Tulijionea, tulionja kidogo joto ya jiwe. Inawezekana kuna watu wengi walikuwa hawajui, wakisikia tu jamani umuhimu wa amani kadha kadha kadha, kwa sababu halijamtokea la mgambo lile, basi inawezekana akawa hajui, lakini kwa waliokuwa hawajafahamu nafikiri walijionea wenyewe na baadhi na imani waliamini kwamba hivi kumbe amani ikitoweka hali inakuwa hivi, eh? Kwa kila mmoja wetu niombe sasa awe tayari kuimarisha JMAT na kusimama imara katika misingi na malengo ya JMAT. Lakini pia nataka kuhakikisha sisi wenyewe kwanza tunaipenda sana JMAT. Naomba nieleweke, naendelea kuzungumza katika vipaumbele vyangu. Sisi wenyewe kwanza viongozi tuhakikishe tunaipenda JMAT. Na kuipenda JMAT ni vipi? Ni lazima kwanza tuyapende maridhiano yenyewe na amani. Maana si ndio kauli mbiu yenyewe? Sawa? Lakini pia ni lazima sisi wenyewe viongozi ambao ndio tunasema kwamba tunasimamia na kuyatangaza maridhiano na amani, tuwe mfano wa kuyaishi hayo maridhiano na amani. Sio, naeleweka vizuri? Tanzania yetu, Amani kwanza, tuwe mfano.
Amani kwanza.
Kwa hiyo kwanza tuwe mfano kwa maana ya kufanyiana sisi wenyewe, sisi kwa sisi, hayo maridhiano yenyewe na hiyo amani. Maana ndio maana unaona tunachanganywa. Leo mimi mwenyekiti Muislamu, makamu wangu Mkristo, askofu, katibu wangu askofu Mkristo, mhasibu Muislamu. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ni kutaka kutazama kwanza sisi wenyewe tutaishije hayo maridhiano na amani, sisi wenyewe kwanza tutakuwa nayo. Kwa hiyo lazima tuyavae kwanza sisi kama viongozi, eh? Sasa hata kwenu nyinyi lazima muwe mfano. Kwa hiyo tuwe mfano kwetu sisi, lakini mpaka na kwa jamii yenyewe inayotuzunguka. Ama jambo jingine, mimi napenda sana ndugu zangu kunyooka. Napenda kunyooka. Nikisema hivi nafikiri naeleweka. Mimi mahala nilipo kusema kweli huwa sipendi mambo ya janja janja. Napenda sana kunyooka, napenda sana uwazi na ukweli. Kwa hiyo ujanja ujanja na uswahili uswahili tunaelezana kwa sababu sote ni viongozi, eh? Si ndio manake? Tuache mambo ya ujanja ujanja kwenye utendaji kazi. Uswahili uswahili tuache. Kwa hiyo tunapotekeleza majukumu yetu, ni kuombeni kwamba natamani sana na mimi kwamba na nyinyi muwe hivyo, yani tuwe watu wa kunyooka. Kwa hiyo kila mtu yoyote kwa wadhifa wake wowote popote atakapokuwa kwenye kitengo chochote ndani ya hii JMAT, basi ajiepushe na hayo ili tuweze kuendana pamoja katika gurudumu hili la kuiongoza JMAT ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Ama jingine, tufanye majukumu yetu kwa weledi. Tufanye majukumu yetu kwa weledi. Narudia kusema hiki chombo jamani ni kikubwa. Yaani usikabidhiwe jukumu. Yaani ni bora kama huliwezi ukasema hilo kwa kweli siliwezi. Lakini usichukue jukumu ukalipokea halafu ukaenda kulifanya kama una bipu bipu hivi, kama unajaribu jaribu hivi. Tufanye mambo kwa weledi. Naomba unisaidie kupokea simu. Samahani. Umeona? Kwa hiyo napenda pia kwamba swala hili la matumizi ya majukumu yetu tuyafanye kwa weledi, lakini pia narudia kusema kama nilivyoanza wakati nikiomba radhi, matumizi mazuri ya muda.
Lazima tuwe na matumizi mazuri ya muda, twende haraka. Lakini jingine ndani ya JMAT Mwanza ambalo natamani sana kuliona, ndugu zangu, viongozi wenzangu, sitaki makundi ndani ya JMAT Mwanza. Sitaki minong'ono minong'ono ya pembeni. Tuko pamoja eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo havitatujenga. Yaani wewe kama una jambo, njoo tu niambie moja kwa moja. Mimi nilisema jamani, wala mimi asinihofu mtu eti kwa ukubwa tu akakacheo. Ai, mwenyekiti nitamuingiaje? Hapana. Na nikasema wakati naongea na viongozi wenzangu, bahati nzuri mimi nika kijana fulani tu ambako kwanza ukikatazama tu hata maumbile yake hakatishi, umri wake hautishi. Lakini mwenyekiti angekuwa kama mzee wangu Batenga hapa, sio mzee namuingiaje pale? Lakini mimi simple kabisa. Kwa hiyo ukiwa na jambo niambie. Yaani mambo ya kunong'ona nong'ona, kuteta teta huko bana yule pale mwenyekiti bwana angefanya hivi, njoo niambie mwenyekiti ungefanya hivi. Na sio mimi tu, hata kiongozi mwingine yoyote. Muone, umwambie, acha kutengeneza makundi pembeni. Hiki ni kitu kusema kweli sitaki kabisa kutamani hata kusikia, kukiona mambo ya migawanyiko. Hapana. Nikuombeni kama viongozi wenzangu, mnisaidie tuzibe kabisa ile mianya na mipasuko ya kiuongozi ili tusipoteze dira ya JMAT, ndipo tutafanikiwa. Sawa ndugu zangu, eh? Kinyume cha hivyo tutadanganyana. Ama jambo jingine katika dhamira zangu mimi kama mwenyekiti wenu ni kuhakikisha kama kuna manufaa yoyote yatakayopatikana ndani ya JMAT, basi kila mwana JMAT anufaike. Narudia, kama kuna manufaa yoyote yatakayopatikana ndani ya JMAT, basi kila mwana JMAT yoyote anufaike. Sawa eh? Na isiwe kuna watu wachache tu ambao ndio wanaonufaika mara zote, huku wengine wakiwa ni kama vile kenge waliomo, samahani kwa kutumia lugha hii, kenge waliomo kwenye msafara wa mamba. Maana wao wanakuwa wanaburuzwa tu, wanakwenda tu, wanakwenda tu, wanakwenda tu. Hapana. Mimi moyo wangu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja kama kuna manufaa yanapatikana. Kwa hiyo sitaruhusu hayo kwa sababu mimi huwa sipendi ubinafsi. Sipendi ubinafsi. Kwa hiyo manufaa yakipatikana basi tunufaike wote. Mimi ni maskini tu. Mimi ni maskini tu. Maisha yangu ni ya kimaskini. Nafikiri walio wengi wale wanaonifahamu wananifahamu vizuri kabisa. Lakini nachoshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amenijalia kutosheka. Sina tamaa. Mwenyezi Mungu kanijalia kutosheka na kile ambacho na imani yeye ndio ananiruzuku. Kwa hiyo kuingiza ingiza tamaa katika vitu ambavyo huenda ingetakiwa na mzee Batenga hapa akanufaika, lakini nampiga pembeni. Kwa hiyo yale ninayoyasema mimi kama kiongozi wenu, natamani pia na nyinyi muishi hivyo. Na tuaminiane. Tuaminiane kabisa, tusitiliane dhana. Kwa kile ambacho kilichomo ndani ya uwezo wangu nitakachukua na kifahamu kwamba haya ni katika manufaa ambayo yanayotakiwa kila mwana JMAT anufaike, basi nitahakikisha nasimamia kwamba kila mwana JMAT ananufaika. Lakini katika hili nitahadharisha sasa. Nitahadharisha ndugu zangu viongozi, tusikodolee macho. Yaani mtu kutaka tu aingie humu ndani ya JMAT kwa lengo eti la kusikia ndani ya JMAT huwa kuna manufaa bana, watu wananufaika, watu wananeemeka, watu wanakula. Ukija kwa lengo hilo ndani ya nafasi yoyote ya JMAT, hapana. Hapo utakuwa umekuja kinyume shekhe. Kwa hiyo usije na mawazo hayo kwamba wewe umepokea ile nafasi au kile kitengo kwa lengo la kutaka uje unufaike, kinyume na manufaa ya chombo chenyewe au taifa letu kwa ujumla, kwa maana ya nchi. Hapana. Mimi na imani ndugu zangu, kama ni manufaa huko mbele yatakuja tu, huko mbele yatakuja. Na Mimi ninachokifahamu na kukiamini ni kwamba manufaa namba moja kwetu sisi kupitia JMAT ni amani kwanza. Yaani hayo ndio manufaa namba moja, kwa sababu si ndio malengo makubwa ya JMAT. Kwa hiyo tutazame kwa hapo kwanza, haya mambo mengine yatakuja tu. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu ndani ya JMAT ambaye atakayekuja humu kwa lengo la kutaka kwanza kunufaika yeye kama yeye, nadhani mtu huyo atakuwa ana mawazo hasi, na niseme tu kweli kwamba huenda mtu huyo tukamwacha njiani. Tanzania yetu, Amani kwanza, Kwa sababu tukienda mwenendo huo hatutaijenga ile JMAT halisi, bali tutajenga JMAT bandia, kwa sababu kuna watu tu wamo ndani ya JMAT kwa lengo la kutaka wao kunufaika.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Kwa hiyo itakuwa ni JMAT bandia. Tuko pamoja? Ehe. Kwa hiyo niombe nguvu zetu, fikra zetu kama viongozi tuzipeleke katika manufaa ya Watanzania kwa ujumla. Narudia tena kusema kwamba kiongozi wa namna hiyo mimi nitamwacha njiani. Ehe, sasa kama atabaki anatazama kwamba wale walishafika mlima wa Bugando, yeye ndo bado yuko Capri Point, basi mimi nitaendelea na wale wenye utayari katika haya, kwa sababu imani yangu ni kwamba tukienda hivyo ndio tutakwenda kwenye mafanikio. La mwisho, kabla ya mwisho kabisa, katika uongozi wangu nataka kuhakikisha ni uongozi wa kufata na kusimamia matakwa ya katiba. Sawa jamani, eh? Na hii ni kwa sababu katiba mimi ninavyofahamu ndio mwongozo wetu sahihi wa majukumu yetu yote na sisi sote. Sasa nitoe msisitizo huu tena mapema kabisa kwamba kwanza kila kiongozi ahakikishe ana katiba. Kila kiongozi, yani wadhifa wote ulionao lazima uwe na katiba ili ujue inakuongozaje. Na mashaka kwamba inawezekana karibu 90% ya viongozi inawezekana hata katiba hatuna. Na mashaka hayo. Kwa hiyo kwanza naombeni kila mmoja afanye juhudi awezayo kuhakikisha kwamba tunapata katiba. Lakini pili, sio tu kuwa nayo, tuisome na kuielewa. Maana unaweza kuwa nayo tu ikawa kama bandia ndani. Lakini tatu, tuyasimamie ipasavyo yale matakwa yenyewe sasa ya katiba yetu, ili kusiwe na yale makosa makosa yasiyokuwa ya lazima katika utendaji kazi wetu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba haya mtayazingatia. Mimi nitasimama sana kwenye katiba sana. Siku ile tu panafanyika utambulisho hapa, tulikuwa na mwanasheria wetu yule, akasema, Sheikh, mimi nakupongeza sana kwenye hilo, kwa sababu ukisimama kwenye katiba, kama kuna kitu kama kuna maamuzi umeyafanya na umesimama kwenye katiba, mtu atazunguka analaumu wewe, lakini wewe majibu yako ndio na mimi nimefuata katiba. Kuliko siku ukitumia busara, ile busara ikaleta shida, watu watakulaumu na hautakuwa na la kujitetea. Kwa hiyo katiba ndio ngao yangu. Mwisho kabisa, kwa kuwa kuna media hapa sasa, na hapa ndipo hasa nilipokusudia haya mazungumzo yangu ya mwisho, ndipo nilipokusudia hasa media zetu hizi zifikishe kwa jamii ya wanamwanza kwamba naomba nitoe wito kwa wanamwanza wote kwamba JMAT kwa maana ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni chombo chetu sote, ni chombo chao Watanzania wote, lakini na wanamwanza wajue kwamba JMAT ni chombo chao. Chombo hiki kipo kwa faida yetu sote. Kwa nini? Kwa sababu kinasaidiana na serikali kusimamia misingi muhimu ya kumfanya kila Mtanzania anaishi kwa amani. Ndio maana tunasema ni chombo muhimu sana. Sawa? Kwa hiyo asije mtu akakudanganya kwamba labda utapata fursa nzuri ya kufanya kitu chochote cha kimaendeleo bila ya uwepo wa amani. Na imani kila Mtanzania anayo shauku na hamu ya kuhakikisha au kuona anaishi ni ndoto ya kila mtu kuona kwamba anaishi vizuri, Anapata maendeleo kiuchumi na kadhalika. Lakini lazima tuelewe ya kwamba bila ya amani hayo mafanikio yote yatabaki kuwa ni ndoto ya kichwani, lakini mwisho wa siku kuyafikia huwezi ukayafikia. Kwa hiyo hapo ndipo utagundua kwamba amani kwanza, mengine baadaye. Kuna mijadala mingi huko huko inakuwa inaendelea endelea kwa watu kwamba kati ya haki na amani ni kipi muhimu zaidi, ni kipi kinapaswa kitangulie zaidi ya kingine. Mjadala hiyo ipo na huwa tunaisikia, tunafuatilia na tunaisikia, lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwanza hii haki ina namna nyingi. Yaani wakati huo wewe ukitetea kwamba haki inaweza ikawa ni kitu muhimu zaidi ya amani, kwanza unamaanisha haki ipi? Bahati mbaya haki zenyewe ziko namna nyingi, lakini unapotaja amani bado unalenga kitu kimoja tu. Sitaki kuja kudadavua huko kwamba amani ni kitu gani, tutatumia muda mwingi. Lakini kwa sababu hiyo, kwa sababu hizi haki zenyewe zina namna nyingi, na bahati mbaya ni kwamba haki yenyewe inaweza ikawa ni haki ambayo inaonekana ni haki kwa upande wako, lakini hiyo hiyo kwa upande wa Bwana Mlata sio haki.
Sio haki,
Kwa hiyo lazima kwanza hapo upime hicho kitu chenyewe unachokitetea kwamba ni muhimu zaidi ya hiki. Unaweza kukuta kwako wewe ni haki, lakini kwa Bwana Mlata sio haki.
sio haki.
Kwa mfano, duniani tunasikia na tunajua, hakuna asiyefahamu. Yako mambo yanajiri huko tunafahamu. Ziko baadhi ya nchi, yako baadhi ya maeneo, ushoga kwao halali. Swala la mwanamume kujibadilisha awe jinsia ya kike, abadilishe jinsia aende kwenye jinsia ya kike, ruhusa tu, ni haki yake, ruhusa. Au mwanamke kubadilisha jinsia aende kwenye jinsia ya wanaume, ruhusa. Sasa mambo kama haya umeona yako katika baadhi ya nchi yanaonekana ni haki na inaruhusiwa. Sasa hebu hayo hayo ukirudi kwenye nchi yetu ya Tanzania, katika maadili yetu na desturi yetu na vyombo vyetu vya kisheria havikupi hiyo haki, havikuruhusu kufanya vitu kama hivyo.
Hairuhusu, hiyo haki haipo.
Kwa hiyo umeona iko hiyo ni haki kwenye kwa mwananchi huyu ambaye yuko katika nchi fulani, lakini kwa Tanzania sio haki. Sasa atoke kule aje kuidai huku, haiwezekani. Lakini amani ni kitu kinachohitajika kwa yeyote. Sasa watu wanapofanya mijadala kama hii, lazima ifikie mahala wapime, lazima wapime kwamba hivi kweli ukiangalia uzito wa hivi vitu viwili, kipi hapa ambacho kinaweza ikawa kina uzito zaidi ya kingine. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, kukinzana kwenye mitazamo ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida kwa sababu mimi nachoweza kusema ni kwamba kwanza amani inatoa nafasi ya kusikilizana, kuheshimiana. Sawa? Sasa tunaposema haya haimaanishi kwamba haki ipuuzwe. Sawa? Hatumaanishi kwamba haki ipuuzwe. Haki nayo ina nafasi yake. Lakini bado kwenda kuilinganisha na amani, nafikiri kinakuwa ni kitu ambacho kinakuwa hakijakaa vizuri sana. Kwa hiyo mijadala ya kuitafuta haki ifanyike katika mazingira ya amani na utulivu, kwa sababu wewe wakati huo unafanya mjadala kwamba mimi haki yangu hii bado haija, uko kwenye mazingira ya amani. Kinyume cha hivyo, hata huo ujumbe wako namna ya kuufikisha hautaweza, hautakuwa nao. Kwa hiyo katika mazingira ya amani ndipo utapata fursa ya kuweza kuididai hiyo haki, na hatimaye kama ni kuipata utaipata, lakini bila amani na imani hautaweza kuidai hiyo haki yenyewe. Kwa hiyo mimi nikuombeni sana wana Mwanza, tukitumie vizuri hiki chombo kwa sababu kina malengo mema na nyinyi. Ukitazama hata katika katiba yetu ya chombo hiki utakuta katiba inagusa kila msingi wa maendeleo ya Mtanzania: maridhiano, amani, maadili, mila, desturi. Utaona umuhimu wa chombo hiki.
Lakini pia utakuta kwa mfano katika katiba inaeleza miongoni mwa malengo ya chombo hiki ni kutunza maendeleo, ushirikiano na ujamaa miongoni mwa Watanzania bila kujali imani ya mtu, mila, itikadi za kisiasa au za kimadhehebu. Lakini pia ndani ya katiba utakuta kumeandika kwamba moja ya malengo yake chombo hiki ni kuwaelimisha Watanzania juu ya umuhimu wa amani na utulivu kwa ajili ya maendeleo ya taifa na mtu mmoja mmoja. Lakini pia kuleta mwafaka katika mambo yanayosababisha tofauti katika dini, mila, siasa na madhehebu mbalimbali nchini. Sasa unaona, haya nimenukuu tu baadhi ya vipengele vilivyomo ndani ya katiba kwa vinavyotaja malengo ya JMAT. Ndio maana nikasema chombo hiki ni chetu sote, kipo kwa ajili ya manufaa yetu sote. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanamwanza kwamba chombo hiki tukisikilize, tukiunge mkono na tukitumie vizuri, manufaa yake tutakuja tutayaona. Viko vyombo vingi ambavyo vinajaribu kuyasimamia haya mambo ya amani na nini, vipo vingi, tunavisikia, tunavijua, vipo vingi. Na uwepo wa vyombo hivyo vingi sio kwa nia mbaya. Mimi na imani yote ni kwa malengo mazuri, kutaka nchi yetu iweze kusimamiwa vizuri katika upatikanaji wa amani. Lakini ukitazama asilimia kubwa ya miundo ya vile vyombo, kusema kweli, baadhi utakuja kugundua kuviona kama ni vikundi kundi tu fulani hivi vya watu fulani fulani hivi. Lakini hiki ni chombo, shekhe, ambacho kina cheni kutoka taifa mpaka kata huku chini. Kina viongozi wa kitaifa, viongozi wa kanda, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata. Lakini utakuta kuna baadhi ya vyombo tu ni kama kundi tu fulani ambalo wamejiorganize wakatoka na hilo neno, wanataka na wasimamie amani. Vipo. Tunavitilia dhana nzuri kwamba ni kwa malengo mazuri, lakini mimi natoa wito kwa wanamwanza kwamba chombo hiki ni chombo muhimu mno kwao, wakitumie vizuri na wakisikilize. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimesema mengi, na kawaida siwezi kusema yote, na imani kama ningesema nikae hapa mnisikilize hata saa moja tunaweza tukafika, mimi nazungumza. Ya kuzungumza ni mengi, lakini naamini kwa sababu tuko pamoja na sote ni viongozi tulioitana, sio wananchi wa kawaida. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza, tutaendelea kujuzana. Lakini mwisho kabisa kama nilivyosema, natamani kutoa nafasi sasa kwa wajumbe, yule atakayejisikia kwamba analo la kuweza kuchangia kwa maana ya kutoa maoni, ushauri, vile anavyoifahamu JMAT. Lengo langu kuifahamu kiundani JMAT, ilitoka wapi, tuko wapi, sasa tunatakiwa tuelekee wapi? Niko tayari kukusikilizeni, lakini nikushukuruni sana kwa muda wenu ambao mmeutumia kunisikiliza kwa haya ambayo niliyozungumza. Asanteni sana. Tanzania yetu, Amani kwanza, Asante.
Amani kwanza. Tanzania yetu.